Kwa majina yangu ni Paul Benaya, mimi ni mchungaji pale Thika na kanisa ambalo linajulikana Grace Apostolic Prophetic Church. Tuko pale Thika Town, Majengo area, karibu na Thika Primary. Ukiwa pale kwa nguo, teremuka na pale na hiyo njia ya Thika Primary, kanisa yetu utaipata pale. Na pia pale Thika Town tuko na sister churches ambao moja iko pale BAT, na hiyo ingine iko pale mahali panaitwa Ngoigwa. Na ninataka kusalimu katika jina la Kristo Yesu ili niweze kukunenea neno la siku ya leo. Na wacha nikukaribishe pale kwetu kanisani. Namba yangu ya simu ni 07298590 114, 0729859014. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Ninataka kwenda moja kwa moja katika neno la siku ya leo. Na kama vile umesikia ya kwamba kanisa yetu inaitwa Prophetic Ministry, nataka kunena unabii ambao uko ndani ya mchanga, ama unabii ulio ndani ya mchanga. Na ninataka kuanzia na mtu wa kwanza ambaye unabii ulitolewa kwa mchanga. Na huyu mtu ni baba wetu wa kimwili, maana tunakuanga na mababa watatu ulimwengu huu. Kuna baba wetu wa kimwili ambaye anatokana na Abraham, na tuko na baba wetu wa kiroho ambaye tuko na baba wetu wa kimwili, samahani, tuko na baba wetu wa kimwili ambaye anajulikana Adam. Huyo ni baba wetu wa kimwili. Tuko na baba wetu wa kiroho ama baba wetu wa imani ambaye ni Ibrahim. Alafu tuko na baba wetu mzazi ambaye yeye ni yule baba alituzaa ulimwenguni, your biological father. Hao ndio mababa watatu ambao tuko na wao dunia hii. Na sasa hawa mababa watatu wanakuaga na neno la kuachilia kwa mchanga, aidha likiwa ni neno la unabii wa laana ama neno la unabii wa baraka. Na ninataka tuingie kwa baba wetu wa kimwili ambaye jina lake ni Adamu, ambaye baada ya kuumbwa dunia hii na akaumbwa na mavumbi ama akaumbwa na mchanga, alienda akafanya jambo ambalo lilikuwa kinyume na Mungu. Na alipofanya lile jambo ambalo ni kinyume na Mungu, akiwa baba yetu, mchanga ule alikuwa naishi ndani yake, mchanga ule ambao ulikuwa umemtengeneza, ule mchanga ukakuja ukalaaniwa. Na ningetaka nikuhakikishie ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji na wewe ambao uko hapa kanisani, ni ya kwamba Biblia haiongei kuhusu Adamu kulaaniwa. Kile kilicholaaniwa baada ya Adamu na Hawa kufanya dhambi sio Adamu, bali ni mchanga. Na ningetaka tuingie katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3 na mstari wa 10. Maandiko inasema, naye Mungu akakuja akauliza Adamu, wewe Adamu uko wapi? Naye Adamu akawa alikuwa amejificha. Wacha nikueleze, wakati mmekosana na Mungu ama wakati unapotaka kujua hamuko pamoja na Mungu, kitu ya kwanza unasikiaga uko uchi. Na mara nyingi wakati unaota usiku ukiwa hauna nguo fulani, ukiwa na uchi fulani, ujue kuna kasweswe ama kuna shida kati yako na Mungu. Wakati wowote mtu anakuja na kuambia nilikuona ukiwa uchi kwa ndoto ama kwa maono, ni kumaanisha kati yako na Mungu kuna kitu hakiendi vizuri. Na ndio maandiko inasema katika kitabu cha Isaia, na nitakutengenezea nguo ya wokovu. Wakati utakapoona unavaa nguo ni ishara ya wokovu. Na usikiza, huyu Adam alipokosea Bwana, maandiko inasema Mungu akakuja kumtafuta mahali amejificha.
Mara nyingi Mungu anakuaga katika biashara ya kututafuta mahali tuko. Na ukiangalia katika kitabu cha Yohana 5, Yesu Kristo alipokutwa na yule mwanamke Msamaria, Yesu aliambia yule mwanamke Msamaria, Baba yuwatafuta watu. Baba yuwatafuta watu. In another way, Mungu anawatafuta watu watakaomwabudu katika kweli na katika roho. Sasa sikiza. Wakati Mungu anakutafuta, anakutafuta juu ako na haja na wewe. Na ndio alipokuwa na haja na Abraham na Adam, alikuja kumtafuta. Swali ni je, Mungu alikuwa wapi wakati huyu Adam alianguka kwa ile dhambi? Kumbuka Mungu alikuwako na aliona hawa akidanganyika, aliwaona wakikula matunda, aliona nyoka ikienda kuwadanganya. Kwa nini Mungu hakuingilia kati? Kila kilifanya Mungu asiingilie kati ni kwa sababu ndani yetu tulipoumbwa ndani ya Adam tulipatiwa jambo tunaita free choice, kujiamulia. Na ndio Joshua aliambia Waisraeli, amueni leo, kama mtachagua uhai mtaishi, mkichagua kukufa mtakufa. Kwa hivyo kwa Mungu Baba kuko na kuchagua. Wewe ndio unachagua kwenda kwa ulevi, wewe ndio unachagua kuua, wewe ndio unachagua kufanya jambo baya. Sio shetani anakusurutisha. Na ndio watu wakishikwa na mambo mabaya, mtu anasema ni shetani. Shetani hawezi kukulazimisha kufanya kitu baya, na hata Mungu hawezi kukulazimisha. Hata sisi wachungaji hatukulazimishwa kuingia kwa kasi ya Mungu, tulijitakia, tulitii sauti ya Mungu tukaingia. Hata wokovu hawezi kulazimishwa na Mungu uokoke. Mungu anakupea choice uamue. Now, wacha niingie sasa kwa neno. Wakati Adam, wacha sasa tusome neno katika kitabu cha Mwanzo 3 na mstari wake wa 10. Maandiko inasema, na niasie pale mstari wa 11, ama niasie tu pale 10, akasema, nalisikia sauti yako bustani, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia uko uchi? Je, wewe umekula matunda na mti niliyokuagiza usikule? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana akamwambia mwanamke, ni hili nini ulilolitenda? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya. Mstari wa 14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni, na kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula. Na ningetaka uandaraini neno mavumbi, utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, kati ya uzao wake na uzao wako. Uzao wako utamponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na kwa tamaa yako utakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Verse 17, akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale ardhi, ardhi imelaaniwa. Kwa hivyo hapa sio Adam alilaaniwa. Tumeona nyoka imelaaniwa, tukaona mwanamke amepewa hukumu, lakini ikifika kwa Adamu maandiko inasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Sikiza sasa, Adam na Hawa wamefanya dhambi, na sasa dhambi yao ikawa ni ya kurushania. Adam, umefanya dhambi? Hapana, ni mke wangu. Na ndio kutubu ni shida sana. Ilipofika ni kwa kulaani, nyoka ililaaniwa. Nyoka ililaaniwa. Maana Mungu anasema nimekulaani wewe nyoka, utaenda kwa tumbo lako, ikalaaniwa iwe inakula mchanga. Na ninataka unisikize, nyoka ikalaaniwa iwe inakula mchanga, na ukumbuke sisi tumeumbwa kwa mchanga. Nao ilipofika kwa Hawa mke wa Adam, akaambiwa nitakuongeza uchungu. Ilipofika kwa Adam, Adam hakulaaniwa, ardhi ndio imelaaniwa. Na ningetaka turudie tena mstari wa 17. Maandiko inasema aje? Akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hivyo sisi uzao wa Adamu, ardhi ndio ililaaniwa kwa ajili yetu. Na ndio unaona tunapigania mashamba, tunauania mashamba. Unajipata ya kwamba mumezaliwa wewe na ndugu yako mkiwa watoto wazuri, pengine watoto mapacha, lakini nafika mahali kwa sababu ya mchanga ulilaaniwa na Mungu kwa ajili yako. Mnapokuwa wakubwa, baba yako anahakikisha amekugawia eka mbili na ule mwingine eka mbili, lakini nafika mahali wewe unaanza kusukuma mpaka wa nduguyo, mnaanza kupigania lile shamba, mnapelekana kwa chief, mnapelekana kwa DO, mwishowe mnaanza kuingia kwa watu ambao ni wapotofu, kwa waganga, kwa wachawi na kwa watu wa kila aina. Kwa nini mnaanza kupigania mchanga? Maana Mungu alilaani huu mchanga kwa ajili yako. Na ndivyo ni vizuri unaponunua ardhi yoyote, aidha ni ploti ya kujenga ama ni shamba umekodisha ya kulima, ita mchungaji pale, toa sadaka kwa ajili ya ule mchanga, kisha uanze kufanyia ile kazi mchanga. Hata kama ni duka umekodisha, hata kama ni mahali umeenda kuweka kibanda ya boga, wacha kwenda kuwekelea hivi hivi juu ya mchanga. Kitu chochote unachowekelea juu ya mchanga, elewa katika hiki kitabu tumesoma Mwanzo 13 mstari wa 17, ardhi ililaaniwa na Mungu kwa sababu ya binadamu. Now, hii laana Adamu akaibeba bila kujua, na akawa anaishi na hii laana, na mwishowe akazaa mtoto kijana ambaye alikuwa anaitwa Kaini. Naye huyu Kaini akafanya makosa makubwa sana. Ikawa walipokuwa wanapeleka sadaka, Kaini alishindwa kutoa ile sadaka iliyo halali. Kwa nini? Wakati Adam na Hawa baba wake Kaini walipofanya dhambi, Mungu mwenyewe alitoa sadaka, akachukua mwanakondoo, akamchinja, akamwaga damu, kisha ile ngozi yake akamvalisha Adam, akamvalisha Hawa. Adamu alitolewa sadaka na Mungu mwenyewe, maana ondoleo la dhambi lote lazima kuwe na sadaka ya damu. Na ili kumkaribia Mungu lazima kuwe na damu inayomwagika, inayotiririka. Kumbuka mtume na mchungaji Mreithi alituambia aje ya kwamba damu ya Kristo Yesu mpaka saa hii inatiririka ikiwa fresh kutoka kwa mikono ya Yesu. Kumaanisha aje? Ile damu Kristo alimwagwa pale Kalvari zaidi ya miaka 6,000 mpaka saa hii inatiririka. Kwa hivyo Mungu alipoona Adam na Hawa wamekosea, huyu Mungu mwenyewe akachukua mnyama akamchinja kwa sababu ya dhambi ya Adam, ile damu ikatiririka. Mungu akasamehe Adam. Alipomsamehe, ile ngozi ya ule mnyama akamfuga Adam na akamfuga mkewe. Sasa baadaye wakazaa mtoto anaitwa Kaini na ambaye anaitwa Abel. Walipokuwa wanaenda kutoa sadaka, sadaka ya Kaini haikuwa na makosa. Makosa ya Kaini, alitoa sadaka ambayo haina mumwagiko na mtiririko wa damu. Kumbuka wakati Mungu alitaka kuwaokoa Waisraeli, aliwaambia wapake damu kwa milango ya nyumba zao. Hata sisi ili tuokoke na twende mbinguni, tunataka alama ya damu ya Kristo Yesu, kondoo wa Bwana, kwa uso wetu, kwa maisha yetu, ili kwamba Bwana anapoitazama ile damu ya mwanae wa kipekee, kondoo wa kipekee, akiona ile damu anatusamehe, anatukubali. Kwa hivyo Kaini alipopeleka sadaka yake, Mungu akaikataa. Kwa nini Mungu alikataa sadaka ya Kaini? Juu haikuwa na damu. Kwa nini akakubali ya Abel? Kwa sababu Abeli mwana wa Adamu alitiririsha damu, alimwaga damu ya kondoo, na hiyo ndio Mungu alikuwa anataka. Makosa yetu sisi wa Kristo ni kwamba hatujui Mungu anatakaga lini, na ndio tunatakaga ufunuo na tunataka sauti ya unabii ya kutuambia ni nini Mungu anataka. Kile kinafanya tuangamie kwa sababu ya mchanga, maana mara nyingi hatujui mchanga wa kwetu unataka nini, hatujui ni nini tunastahili kufanya kwa mchanga wetu. Na ukiangalia dini zetu zote, wanapoenda kuanzisha kanisa mahali, wanawekelea jiwe. Yule askofu anakuja anamwagia mafuta. Kumaanisha nini? Anaachanisha ule mchanga na mambo ya kizamani. Ndani ya mchanga kuna uwezo wa kubeba sauti, na ndio Mungu aliambia Kaini, sauti ya nduguyo inanililia ikiwa ndani ya mchanga. Sauti ya nduguyo ambayo umemuua, hiyo sauti imehifadhiwa ndani ya mchanga. Wacha nikueleze, sauti ya babu ya babu wako ambaye alinunua ule mchanga, ambaye alinunua ile ardhi, sauti yake iko ndani ya ule mchanga. Na ndio aliposema usiuze, ulipouza, hata kama alikufa miaka 100, sauti ile iko ndani ya mchanga. Sasa wacha nikuulize, kile kipande cha ardhi uko nacho kina sauti ndani yake? Na je, ile sauti inaweza kunyamazishwa? Ndio, inaweza kunyamazishwa. Na ndio ninataka tuangalie katika kitabu cha Jeremiah 22 verse 29. Maandiko inasema, ewe mchanga, ewe mchanga, lisikize neno la Bwana. Kumaanisha mchanga una masikio, unasikianga. Na ndio hii wakati Adam alifanya dhambi, sauti ya Bwana ilianguka kwa mchanga na ikawa inanena. Na wakati damu ya Abel ilimwagika kwa mchanga, damu ile iliweza kuongea. Sasa swali ni je, kwa mchanga wa dunia hii sauti inayotoka inasema nini? Ile sauti iliyo ndani ya mchanga inasema nini kukuhusu? Je, inasema usioleke? Inasema usioe? Inasema usiwe na biashara? Inasema msiwe na hii na ile? Je, ile sauti iko ndani ya mchanga wenyu? Je, inasema ya kwamba msisafiri zaidi ya kijiji ya kwenyu? Inasema msisafiri na ndege? Je, ile sauti ambayo iko kwa mchanga, je, inasema msipite darasa la 8? Je, ile sauti iko ndani ya mchanga wa kwenyu inasema hakuna darasa la hakuna kidato cha 4? Je, sauti iliyo kwa mchanga wenyu inasema hakuna cheo cha university? Mchanga ule wenyu unaongeaje kukuhusu? Na jambo la pili, maana aliyenenea ule mchanga alikufa, nani atatabua ile sauti? Maana tumeangalia tukaona Jeremiah 22:29, ewe mchanga, ewe mchanga, lisikize neno la Bwana. Hii ni kumaanisha aje? Mchanga uko na uwezo wa kusikiza neno la Bwana. Kwa nini? Mungu alinenea mchanga akaulaani kwa ajili ya Adam. Lakini ilipofika kwa Kaini, maandiko inasema hivi katika Mwanzo 4 na mstari wa 10, Kaini baada ya kuua Abel, Mungu akaleta laana, akalaani mchanga kwa ajili ya Kaini. Lakini Kaini akajua siri, akajua Mungu, umeachilia neno kwa huu mchanga, ndio ninaulima, na huu mchanga ndio nitajenga, hiyo laana sitabeba.
Kaini akamwambia Mungu, laana ulionilaani nayo Mungu siwezi kuibeba. Unisikize. Adamu baba yake alibeba laana, lakini Kaini alikataa kubeba laana kama baba yake. Kwa hivyo kibibilia na kunenea wasi, Kaini hakulaaniwa, laana iliachiliwa, lakini hakutaka ingie kwa mchanga. Aliambia Mungu aje, laana ulionilaani nayo ni kubwa sana, siwezi kuibeba. Hivyo laana ya Kaini haikuanguka kwa mchanga. Nitakuonyesha kwa nini. Maana maandiko inasema Kaini akatoka mbele zake Bwana, akaenda akatengeneza mji. Biblia ya Kiingereza inasema and Cain built a city. Cain built a city. And the Bible says Cain knew his wife, her wife, and they give birth children. Wakazaa watoto. Akajenga city kama Nairobi, sio ploti, sio taoni, sio Times Tower, sio KICC. Wakajenga city, akajenga city kama ya Nairobi na akaita jina ya mtoto wake. Swali ni je, ndugu dada mtazamaji, sister brother mtazamaji, mchanga wa kwenyu unaponena unanena nini kukuhusu? Na mchanga wa kwenyu umebeba maneno magapi kukuhusu wewe? Ndio unaona maisha yako haiendagi venye umepanga. Unasomea ualimu, unalisha kuku. Unasomea udaktari, unafanya kazi na power saw. Unasomea kuendesha basi, unapeleka tuktuk. Unasomea kujenga na mawe, unaenda kujenga na nyasi. Unaenda shule unasomea agriculture. Yaani unasomea agriculture na kila mtu anatarajia wewe ukuje uwe agriculture. Lakini mwishowe tunakukuta wewe unachonga mawe pale Kwale. Kwa nini? Mchanga wa kwenyu una maneno iliyonenwa na ule mchanga uko na memory ya kuhifadhi kila neno lililoangushwa kwa mchanga. Na ndio tunaona Mungu anaangusha neno kwa mchanga. Anaambia Adam, mchanga umelaaniwa kwa ajili yako. Na kwa sababu mchanga umelaaniwa kwa ajili ya Adam, na sisi ni uzao wa Adam. Hii ni kumaanisha aje? Hata sisi mchanga umelaaniwa kwa ajili yetu. Lakini maandiko kitabu cha Galatia inasema, na ahimidiwe Jehova Mungu wa nchi wa mbingu na nchi, maana alimtuma Kristo Yesu akuje awe Adamu wa pili, atuokoe kutokana na laana iliyoachiliwa kwa mchanga. Kivipi? Damu yake pale Calvary, Kristo Yesu damu yake, matone ya damu, mtiririko wa damu ukaanguka kwa mchanga, laana ya mchanga ikaondolewa. Lakini ujue iliondolewa kwetu zote, lakini ni wajibu wako uchukue lile neno uende ulitimize. Ni wajibu wako, ita mchungaji, mwambie mchungaji, hapa kwa ardhi yetu haitusalishi mazao, ardhi yetu wasichana hawaolewi, ardhi yetu ndugu zetu hawaoi, ni walevi. Kwani na ningetaka nirudi hapa kwa ulevi kidogo. Wacha niingie kwa ulevi na mchanga, na niingie katika makabila ya Afrika na haswa makabila ya Wakikuyu. Unakuta umepeleka watoto wako waende wabarikiwe na babu. Babu anachukua mfinyo, pombe, anakunywa ile pombe, anairusha kwa kifua yake. Kutoka pale anarusha pombe ingine kwa mchanga, ananenea mchanga, mchanga. Wacha hawa watoto wawe walevi. Na ndio unaona ulevi ni mwingi Kenya na hawezi kuutoa. Enda nchi ya Tanzania na ni ndugu zetu. Enda hapa Uganda na Rwanda, wale watu hawana ulevi kama ule tunakuwaga nao Kenya. Kwa nini Kenya ulevi ni wa kilasi ya juu? Kwa nini Kenya ulevi umepindukia? Maana mababu zetu, mababa zetu wanapotubariki, wanatubariki na pombe ya kienyeji na wanaimwaga chini ya mchanga, na ule mchanga unabeba maneno ya pombe. Ndio hii kwenyu pombe haishi, hata mkiitolea sadaka. Wacha kupeleka sadaka kanisani ya ulevi, Ita mchungaji, edeni kwa ardhi yenu, edeni kwa mchanga wa eneo la kwanyu mahali mlitoka. Nenea ule mchanga, wacha yule nabii anenee mchanga. Ninapoenda kutamatisha kwa kipindi cha kwanza, tuingie mapumziko madogo, mapumziko tu madogo ya dakika kidogo. Nitakuja kukuonyesha jinsi ya kunenea ardhi, alafu nikutabirie, nikwambie unaweza wewe kumuita mchungaji anenee ardhi ya kwenyu. Na hii sitatoka kwa hii television ya Safina leo kabla sijanenea ardhi yenyu kiunabii, ili ikuachilie, ili ukuje unitafute, twende kwa mchanga wenyu, tuondoe maneno iliyonenwa na tuagushe neno la Mungu katika ile ardhi yenyu. Maana kuna lile neno liliagushwa kwa mchanga wenyu, na lile neno ndilo linakuangamiza. Hakuna pepo kwa mchanga wenyu, hakuna uchawi kwa mchanga wenyu, hakuna chochote kwa mchanga wenyu. Ni neno liliagushwa, kama vile Mungu aliagusha neno kwa mchanga, Adam akawa hawezi kufaidika na ardhi. Kwa hivyo Kaini akajua siri, baba yangu kuna neno liliagushwa kwa mchanga na Mungu, na mimi sitakubali, nikiwa Kaini sitakubali mchanga uchukue neno la Mungu kwa ajili yangu. Kwa hivyo akalidaka lile neno la laana la Mungu, akaambia Mungu, laana ulionilaani nayo Mungu ni kubwa, sitaibeba. Kwa hivyo ninapotoka kwa mapumziko kidogo, wewe mtazamaji wa TV usiende bali, hiyo remote usiguze, usiende kwa katuni, hapana. Usiende kwa oga, hapana. Kaa pale kwa TV hapo tu, hapo tu kwa Safina. Ni kidogo tu niende nikunywe maji, kidogo tu nikunywe maji, alafu kisha nirudi nikuonyeshe jinsi ya kukanusha yale maneno iliyo kwenye ardhi ya kwenyu. Na ndio nitasoma vitabu vya Nabii Isaia na Nabii Yeremia, tuone venye mchanga umebeba maneno na venye yale maneno tunaweza kuyatoa kwa mchanga tuyatupe, na ule mchanga wenyu tuunene, tuwaseme we mchanga uliyenenewa ukoo huu usiolewe, wewe makahaba. Tuseme we mchanga uchukue neno la kuoa, uchukue neno la kufanya kazi, tuandike maneno mengine mapya kwa mchanga. Kuna mama aliletwa kwa Yesu akiwa amefanya dhambi ya usherati. Yesu akaangalia huyu mama akaona shida ya huyu mama si usherati. Ardhi ya kwao inaongea yeye ni msherati. Ardhi ya kwao inaongea apigwe na mawe. Yesu akachukua kidole, akainama, akaandika kwa ardhi, akaandika maandiko mengine, akasema huyu mama si kahaba, huyu mama asipigwe na mawe, huyu mama si wa kuchukua wanaume wa wenyewe, huyu mama ni mzuri. Akafuta maneno ya ardhi yenye laana. Kristo Yesu akaandika maneno mapya ya huyu kahaba. Hey, ninakuja hivi karibuni, dakika kidogo tu niende nikunywe maji alafu nirudi nikuje nikwambie ya kwamba hii laana inaweza ondoka. Maana hata Yesu aliletewa kipofu mgonjwa. Kumbe huyu mgonjwa alikuwa mgonjwa macho. Kumbe haya macho ni mchanga wa kwao ulikuwa umenenewa ya kwamba awe kipofu. Kukaendaje? Hey, Yesu akachukua yule kipofu, akachukua mchanga wao akaupaka mate. Yesu akapaka yule kipofu mate kwa macho, akamwambia enda ukaoge kwa kisima. Alipoenda kuoga akaanza kuona. Shida ilikuwa nini? Mchanga wa kwao. Wakati mwingine Elisha akaja akaambiwa na watu wa kwao, Elisha mtumishi wa Mungu, mchanga wetu ni mzuri na ni mnono. Shida ni kwamba tunapopanda hatufuni, tunafuna maposa. Ninaporudi nitakuonyesha. Elija akachukua chumvi akaenda akamwaga katika chanzo cha maji, maji yakapona, watu wakaanza kufuna. Ninarudi baadaye. Shalom.